Hongereni kwa kufikia maadhimisho ya ibada ya leo. Ninatamani nisome Luka 23 kabla ya kuingia kwenye hili tendo. Luka mstari wa 33 nitasoma. Nitaanzia hapo, lakini nitaona nitakapomaliza aidha nitaluka Luka. Nataka nikutazamishe tu picha ya leo, siku ya Ijumaa Kuu. Ijumaa Kuu ni siku ambao tunaazimisha kifo cha Yesu. Leo ndiyo siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alikamatwa na kupelekwa pale msalabani kusulubiwa. Sio siku aliyokamatwa, lakini alipelekwa leo kwenda msalabani, na ndiyo siku aliyokufa, siku ya leo. Amen. Na tamani nikukumbushe matukio kwa kusoma na utege masikio usikie. Luka 23 mstari wa 33, neno la Mungu linasema, na walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake, wakapiga kura. Watu wakasimama wakitazama wale wakuu, nao walikuwa wakimfanyia mzaha wakisema, aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe, kama ndiye Kristo na Mungu mteule wake. Wale askari nao wakamfanyia dhihaka, wakimwendea na kumletea siki, huku wakisema, kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe. Na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu. Bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini nakwambia, leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Mstari wa 44, hapo ilipokuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9. Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akisema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema hayo, akakata roho. Yule akida alipoona yaliyotukia, alimtukuza Mungu akisema, hakika yake mtu huyu alikuwa mwenye haki. Na makutano yote ya watu waliokuwa wamekutanika kutazama mambo hayo, walipoona yaliyotendeka, wakaenda zao kwao wakijipiga vifua. Na wote waliojuana naye na walio wanawake walioandamana naye toka Galilaya wakasimama kwa mbali wakitazama mambo hayo. Amen. Hiyo ndiyo ilikuwa hali ya siku ya leo Pale Golgota, mahali ambapo Yesu alipelekwa kusulubiwa. Nasi tunalichukua lile tendo kwa imani kwamba yote yaliyompata ilikuwa kwa sababu yetu sisi. Amina. Amen. Basi baada ya hiyo kumbukumbu ambayo nimekukumbusha, naomba turudi sasa kwenye tendo ambalo huyu Bwana wetu Yesu Kristo aliliagiza kanisa. Kuna maagizo makuu matatu na maagizo mengine yako mengi, na amri kuu iko moja, upendo. Lakini maagizo: kueneza Injili, kubatiza, meza ya Bwana, ambayo hii ni agizo kwa kanisa. Kwa na sisi tunafanya tendo hili kwa kanisa. Historia ya meza ya Bwana ilianza na taifa la Mungu katika kitabu cha Kutoka 12. Historia ya meza ya Bwana ilianza na taifa la Israeli katika kitabu cha Kutoka 12, nitasoma mstari wa 24 mpaka 28. Ngoja nianze 21. Neno la Mungu linasema Kutoka 12 mstari wa 21, hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuambia, nendeni mkajitwalie wana kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkachinje Pasaka. Nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini na kukipiga kizingiti cha juu, tena miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni kwa nyumba yake hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri. Na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Itakuwa hapo mtakapoifikiria hiyo nchi Bwana atakayowapa kama alivyoahidi, ndivyo mtakapoushika utumishi huu. Yaani anaposema mtakapoushika utumishi huu, maana yake mtakapoendelea kufanya hivi, kushika Pasaka, kuendelea kushiriki Pasaka. Haleluya! Au meza ya Bwana, ile tendo ambalo linatendeka kwa wakati huo. Mstari wa 27, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainama vichwa na kusujudu. Basi wana wa Israeli wakaenda kufanya mambo hayo vile kama Bwana alivyowaamuru Musa na Haruni, ndivyo walivyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba nisome tena Kutoka 12 hiyo 47 na 48. 47 na 48. Mstari wa 43, 12:43 inasema, haya ni masharti ya ulaji wa ile Pasaka. Bwana Akawaambia Musa na Haruni, amri ya Pasaka ni hii: mtu mgeni asimle, lakini mtumishi wa mtu awaye yote aliyenunuliwa kwa fedha, akisha kumtahiri, ndipo hapo atamla Pasaka. Akaaye kwenu hali ya ugeni na mtumishi aliyeajiriwa wasimle Pasaka, na aliwe ndani ya nyumba moja. Usichukue nje ya nyumba nyama yake yote, wala msivunje mfupa wake wao wote. Na wafanye jambo hili mkutano wote wa Israeli wote. Na mgeni atakapoketi pamoja nawe na kupenda kumfanyia Bwana Pasaka, waume wake wote na watahiriwe, ndipo hapo akaribie na kumfanya Pasaka. Naye atakuwa mfano mmoja na mtu aliyezaliwa katika nchi. Lakini mtu yeyote asiyetahiriwa asimle. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma historia ya mwanzo wa Pasaka. Bufungua katika kitabu cha Luka 22. Kwa nini tushiriki tendo la Pasaka lile lilokuwa likifanyika wakati ule, na ndio chanzo au source ya meza ya Bwana? Katika Luka 22 mstari ule wa 7 nitasoma mpaka mstari wa 13. Luka 22 mstari ule wa 7, neno la Mungu linasema, ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu, ambayo ilipasa kuchinja Pasaka. Ilifika siku ya isiyo ambayo ilipasa kufanya nini? Kuchinja Pasaka. Mstari wa 8, akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Mkatuandalie Pasaka tupate ku. Anayesema ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa desturi ya Kiyahudi, ya Wayahudi au Waisraeli ambao waliamuliwa na Mungu kupitia Musa. Kwa hiyo waliendelea, na wakati wa Yesu kusurubiwa anaenda kushiriki Pasaka ya kuchinjwa, anashiriki meza ya Bwana pamoja na wanafunzi wake. Kwa hiyo utagundua kilichofanyika kwa wana Israeli kutolewa kwenye utumwa, kwa sababu ilikuwa ni kuazimisha. Yani Pasaka ilikuwa ni nini? Pasaka, neno Pasaka lenyewe ni pass over, na kupita juu. Malaika wa uharibifu kupita juu. Walipita juu ya nyumba zilizopakwa damu ya mnyama kwenye milango. Kwa hiyo wale malaika wa uharibifu hawakuingia kwenye nyumba hiyo walipoiona damu. Kwa hivyo Mungu aliweka wokovu kupitia damu, kwamba kwa damu uharibifu hautokei, ile damu ya mnyama. Haleluya. Pengine kama wangekuweko wakaidi, Musa alipoagiza uharibifu ungewakuta.
Wabishi kama leo, kama walikuwepo. Musa anasema kila Mwisraeli achinje mnyama, damu yake apake kwenye mlango wake, juu ya mlango wake na kwenye vizingiti vile viwili. Yamkini malaika akawa na haraka akaingia, lakini apake juu ya miimo na kwenye vizingiti vile viwili kuonyeshe damu. Kulikuwa na operation ya malaika ya kuangamiza wazaliwa wa kwanza wa nyumba ya Wamisri, sio nyumba ya Mwisraeli. Mwisraeli angepona tu kama angefuata maagizo ya Musa. Kwa hiyo usalama ulikuwa kwenye ile damu. Bila ile damu, nyumba hiyo ilikuwa na msiba. Amen, amen. Kwa hiyo Israeli walikuwa wanaazimisha ile Pasaka au kushiriki meza ya Bwana kwa kukumbuka ukombozi kutoka kwenye utumwa. Walikuwa wanakumbuka Mungu alivyowatoa kwenye mkono wa Farao. Walikuwa wanakumbuka wema wa Mungu juu yao. Walikuwa wanakumbuka agano la Mungu kuwalinda watu wake. Kwa hiyo imefika wakati wa Yesu anafanya hivyo. Kilikuwa ni kivuli, yale yote yaliyotendeka kule ilikuwa ni kivuli sasa cha ukombozi wa ulimwengu wote. Ile damu iliyokuwa inapakwa kwenye mimo iko damu ya agano jipya inayotolewa sasa, sio kwa Israeli tu, lakini kwa mtu yeyote atakayeipaka ile damu, atakayeiamini ile damu, kwa sababu tunapokea kwa imani leo hii damu ya Yesu. Haleluya! Na tunashiriki kwa imani leo hii. Tumemwamini Yesu kwa imani. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo badala ya mnyama yule aliyetolewa, hebu sikie Yesu anachoongea kwenye Luka hiyo 22 mstari wa 20. Anasema hivi: kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inaomwagika kwa ajili yenu. New covenant. Agano la Mungu juu ya Israeli kuwatoa kwenye nchi ya utumwa ilikuwa kwenye damu ya mnyama. Leo Yesu anasema kikombe hiki ni agano langu. Yaani hapo Yesu anashiriki meza na wale wanafunzi, na pengine hao wanafunzi hawaamini Yesu atakamatwa, atapigwa, atakufa na damu yake itatolewa na maana, lakini anawaagiza, anawaambia kwamba kikombe hiki ni damu yangu inaomwagika kwa ajili yenu. Ni damu yangu, sio ya mnyama tena. Ni agano kati yangu mimi na wewe. Kama vile ambavyo Israeli walipona usiku ule, uharibifu usiingie kwenye nyumba yao, kwa maana Mungu alipowatuma wale malaika, wanapoangalia ile damu ya mnyama ambayo wameelekezwa kwa siri, Waisraeli wamepewa siri, ninyi ili muwe salama, nataka kuwapiga hawa Wa Misri, wasiomtaka Mungu, wasiomwabudu Mungu, wasiomjua Mungu. Ninyi ili muwe salama, damu hii mpake kwenye miimo ya rabakoli ya basakata. Sasa ile damu Yesu anasema ni agano jipya. Hatutachinja kondoo leo, hatutachinja mnyama leo. Ile damu ya Yesu Kristo ilipotolewa, wanaomwamini Yesu, ile damu imetolewa kwa ajili yao. Mungu anapoiona ile damu, kama vile ilivyokuwa inaonekana kwenye milango ya wana wa Israeli, hata leo Yesu anapoiangalia ile damu, hata kama ulistahili kupigwa, unakuwa salama. Ulistahili kutumika chini ya utawala wa shetani kwa sababu ya lile agano. Agano ni kwa Kiingereza wanasema agreement. Na sifa ya agano, kuna agano ambalo linaaganwa pande mbili. Mtu mmoja anatoa agano na wa pili anakubaliana na agano, na wanalikubaliana, wanasaini lile agano. Lakini upande mwingine wa agano, one side, unakuwa ni upande mmoja. Mmoja anaweka taratibu kwamba yani sio agreement tena, anasema na yani sio makubaliano kwamba hapa tuweke hivi, hapa tukubaliane, hapa umezidisha sana. Zile agreement za wanaita ni mapatano ya kurekebisha, justification agreement, ambazo mnatoa hiki kwa sababu huyu akipendi hiki, uweke hiki kingine. Hiyo ni agano pia, mmeagana watu wawili na mwisho mkasaini lile agano. Sasa ili agano la upande mmoja, mtu wa pili akubali, hiyo one side, yani upande mmoja. Kama hujataka achana nalo, lakini unapaswa ufanye 1, 2, 3. Sasa kwenye hilo agano ambalo Mungu anaagana na Israeli, lilikuwa ni la Mungu, anawaagiza Israeli ili mpone, mnatakiwa kufanya 1, 2, 3. Na agano la Yesu na lenyewe ni hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu anayeingia kwenye lile agano la kumwamini Yesu anapokea ile chapa ya wana wa Mungu na damu ya Yesu inakuwa juu yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na okay, ngoja nisome tena Ibrania 8. Taelewa kidogo juu ya agano. Agano hili Mungu analieleza lina uzuri sana. Amelifafanua vizuri sana. Lakini pia hili halimfanyi Mungu abadilishe agano. Ni agano aliloliweka, mtu ukifuata. Yani hii ni lugha iliyoko hapa, ni ya kukushawishi ili uingie kwenye agano. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwenye mstari wa 10, Waebrania 8:10, anasema maana hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Yaani siku hizi sasa kwenye agano jipya, sio agano lile tena. Anasema katika agano lile, katika siku zile, Anaendelea, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Mstari wa 11, nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua. Haina maana kwamba hawatakuwepo walimu, lakini anamaanisha kutakuwa na uwezesho mkubwa. Hata kama hivi mimi nawafundisha hapa, kuna neema ndani yako ambayo inalipokea lile neno na inalifafanusha lile neno zaidi ya hata ninayoongea. Walio na Roho wa Mungu watakuwa nasema amina, wakasoa wanaelewa. Amen, amen. Kwamba swala la sheria hiyo nilikuwa naongea juu ya Roho Mtakatifu atakayewafundisha watu, lakini swala la sheria ni kipindi ambacho agano linapita. Mtu hataongozwa kwa sheria, kwa sababu sheria zilikuwa na upungufu Mungu alivyoziona. Sheria yake Mungu ataiandika ndani ya mioyo ya watu. Ndio maana ya agano hili jipya ambalo Mungu anaingia na watu wake. Amen. Mstari wa 13, 12. Kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Najua lile agano la kwanza kwenye ile damu iliyokuwa inamwagika pale kwenye wale wanyama, dhambi zilikuwa zinafunikwa, haziondolewi. Damu ya Yesu dhambi zinaondolewa. Sijui kama tunaelewana kanisa la Mungu. Amen, amen. 13 anasema, kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa kikaribu na kutoweka. Yaani agano la kale ni kuukuu na likaribu kutoweka. Anaongea Ibrania kwamba kitu kilicho kuukuu kikaribu ya kutoweka. Kinaweza kisitoweke kabisa, kwa sababu tunajikumbusha Mungu alivyotembea na watu wake kwa namna ya sheria. Lakini tunakaa kwenye agano jipya, Mungu anavyotembea na watu wake kwa agano jipya, agano la damu ya Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Na hapa ni mahali muhimu sana, mtu wa Mungu. Kuna watu wanachanganya sana, na wewe mtu wa Mungu, kisha jua zaidi, kisha mjua Kristo vizuri, utalisoma andiko au utasoma maandiko kwa jicho la agano jipya. Hata kama unasoma la kale, Mungu alivyokuwa anaongea na Israeli. Asante Mungu kwamba Biblia hii mambo ambayo yaliongelewa agano la kale, ukienda kwenye agano jipya kuna namna ambavyo Mungu amesema. Na watu wengi ambao wanakuwa wameokoka na ule wokovu mchanga, hawajajua kulipambanua neno la Mungu vizuri na kujua kumjua Kristo vizuri. Wao wanachanganya sana na wakajikuta kwamba ni wapagani wa Kiisraeli au ni Wakristo ambao hawajajua ile neema iliyoko katika Yesu Kristo. Kaa utulie vizuri na kuelekeza, kwa sababu kwenye kutokujua agano la Mungu alilopatana na sisi na kanisa na agano ambalo Mungu alipatana na Israeli, yaani usipojua maagano tu hapo inaweza ikakusumbua sana.
Kwa unasema hii mbona iko hivi? Ni sawa sawa na kitu kimoja katika mambo ya imani, hizi doctrine. Mtu ambaye hajajua kusikiliza vizuri sauti ya Mungu ni kama yule ambaye hajajua vizuri kupambanua neno la Mungu. Hivi vitu ni yani vina athari kubwa sana. Kaishi mko kanisa lakini linatembelea agano la kale. Kristo yuko pale na inakuwa inabaki tu kwamba mngeanza hata kuchinja. Wakati kuchinja, Yesu ndiye amechinjwa, leo hii tunaazimisha pale msalabani. Haleluya. Sisi hatuna haja. Sisi ni kuazimisha tu, kusema asante Yesu ulipigwa kwa ajili yangu. Asante Yesu ulitolewa kwa ajili, kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Haleluya. Kuna mahali Paulo anasema kama Kristo hakufa, yani kama Kristo hakuja, ni kama kazi yetu sisi ni bure. Tusifanye kazi kana kwamba Kristo hakuja. Usitumike kama Kristo hakufanya nini, lakini ufanye kama Kristo alikuja. Na kama alikuja, tumeendelea kujifunza muda wote huo, amefanya nini juu ya maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimedokeza kidogo, natamani ni jaribu kueleza kanisa kitu hiki kwamba leo hii watu ambao imani hawajaijua vizuri kupambanua, na bahati mbaya wakapata msukumo wa kuongoza watu, wanaweza wakaongoza watu kwenye agano la zamani, hawajakuja kwenye agano la jipya la damu ya Yesu. Nimekuambia hivyo kwa sababu mafundisho leo ni mengi, ukae sawa sawa. Na madhara ya kutokuisikia sauti ya Mungu kidogo, ingawa hii naongezea tu, hii nahama kidogo kwa hapa nilipo simama. Watu ambao pia hawajui kuisikiliza sauti ya Mungu sawa sawa, na wakasikia sauti wakaanzisha kanisa kwa ile sauti walioisikia. Unaweza ukashangaa mnagombana na watu, kumbe alisikia sauti ya mapepo na akawaambia kanisa tutembelee hiyo. Unasema inakuwaje? Kwa nini nimeongea hivi na nimesukumwa kuongea hivi? Ngoja kwanza nikwambie, katika Yesu alipokuwa amefunga siku 40, alikuwa anaomba, alikuwa ombi. Alikuwa na Biblia inasema Roho Mtakatifu ndiye aliyempeleka nyikani, sio? Katika Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza anasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Kwa hiyo ina maana Roho Mtakatifu alimpeleka wapi? Kujaribiwa. Lakini katika kujaribiwa alikuwa ndani ya maombi siku ngapi? 40 amefunga. Shetani kumjaribu alimtokea siku ya ngapi? Mwahi fikiri? Alimtokea mwanzoni au mwishoni? Mwishoni. Si unategemea unapokuwa kwenye maombi mwishoni ndio unakuwa na upako mkubwa? Lakini shetani akafanya nini? Akamtokea. Kumtokea akaanza kusema naye. Kuna siku nimewahi wafundisha hapa kwamba shetani hajazuiliwa kuongea na sisi. Sisi tunatakiwa tujue sauti ya shetani na tujue sauti ya Mungu. Yaani pale ambapo unafikiri hapa nina upako hapa, Ndio shetani anaingia hapo hapo. Bwana tusaidie sana. Atakupa taarifa moja ambayo utatoka nayo. Watu wengi sana, we pima haya makanisa mengi leo hii na mafunuo na mitume na manabii, sio kwamba hawakusikia sauti, walisikia sauti. Shida yao kubwa, zile sauti hawakuelewa ni za shetani au ni za Mungu. Shetani aliposema kwa Yesu hivi, alijitambulisha kwamba mimi ni shetani? Hakuna, hakujitambulisha. Yesu alikuwa anapata mafunuo, anasema geuza mkate, geuza jiwe iwe. Lakini Yesu anakumbuka maandiko. Sio kama unanielewa sasa, tokea hapo. Mtu asiyejua kulipambanua vizuri neno la Mungu, yani atatoka hapo ataandika, nilikuwa kwenye maombi, mwisho ni Mungu akanisemesha akasema geuza jiwe liwe mkate, akaandika. Alafu akasema jaribu lingine, jitupe chini, malaika nao watakuchukua mikono. Anaandika, nimetokewa na malaika. Be very careful. Na lazima ujue neno la Mungu. Mafunuo yanapokuja katika ni Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 nafikiri, anasema zipimeni hizo roho. Utazipimaje? Kwa maandiko. Mtu mwingine anasema nazipimaje sasa? Kwa maandiko. Yesu anasema imeandikwa, usimjaribu kwa maandiko. Sasa yule mtu angetoka pale, unajua kama angekuwa anaanzisha kanisa, Yesu nje ya sauti ya Mungu amesikia sauti ya shetani, angekuwa anawaambia watu wake, jamani, tutakuwa na maombi ya kubadilisha mawe kuwa mkate. Jamani, leo ni maombi ya kubadilisha mawe kuwa bize bize, lakini Mungu hayuko hapo. Alisikia sauti za shetani, na pengine shetani anaweza kutetea kufanyika vitu fulani, but it's not God. Kama kuna mtu anapata elimu. Amen, amen. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja alitoka, wengi tu wapo, alianzisha kanisa. Huyu mmoja alisoma, sio alisikia mafunuo, akasema kufa kumetokana na dhambi. Kama mtu utendi dhambi huta kufa. Yaani makanisa yanaanzishwaga na mtu huyu mmoja, yeye akasimamia hiyo. Jamani, hakuna kufa. Yule mama mmoja alikuwa hapo hapo, alisema kufa hakupo, kufa ni dhambi. Anafungua na vifungu hapa, anafungua anafungua. Sasa yule mwanzilishi wao alifunuliwa, afu wanakutwa kwenye maombi. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Ndio maana Paulo anasema mtu katika kumtumikia Mungu ni lazima awe amekaa muda mrefu katika wokovu. Sio, naelewa maana yake? Atakuwa amejifunza, ana uzoefu wa nini? Neno la Mungu. Yule mama tulikuwa tunabishana pale, tunamuelekeza hataki, anatuelekeza na yeye kwenye roho itendayo dhambi itakufa, isiyotenda dhambi itaishi. Sasa hajui shetani alitembelea pale akapata mafunuo na kiongozi wao. Walikuwa hapo sasa, sio mbali hapo. Sijui sasa hivi walienda wapi, kwa sababu baba yule aliyewapangisha naye alifariki, nafikiri nyumba imechukuliwa. Na yule mama sijui Mungu, kwa sababu alikuwa very powerful, alikuwa na nguvu sana.
Mungu akamuondoa mapema. Yaani alivyokuwa alikuwa sio wa kufa, ila nafikiri tu jamani, msije mkanihukumu. Nafikiri Mungu aliona afya ya haraka ili uongo huu usije ukafanya. Kwa sababu alikuwa busy anatembea. Hey, nimekuja kuambia ibada zetu 1 2 3 iko hivi na hivi. Huwezi kufa, nitakufaje? Hey. Okay. Hizi ni imani za waliosemeshwa na shetani na wakafikiri nani? Kwa sababu shetani hajazuiliwa kusema na sisi. Hata ukiwa na upako unahitaji kukaa kwenye neno la nani? Ndio maana mtu anayesoma neno la Mungu hata usiku anapolala kabla hajaomba, Mungu anamthibitisha sana. Mimi nimeishi hivyo. Yaani hata nikichoka natafuta hata namna nisome. Kunakuwa na kibali fulani hivi cha Mungu, hata maono na mafunuo unakuta unayapata kupitia neno la Mungu. Lakini kama unaomba tu sana halafu hujui neno la Mungu, yeah, you will die. Na utaenda kichakani sana. Soma neno, omba, soma, omba, omba, soma. Jua maagano ya Mungu yakoje, tembea kwenye hayo maagano. Kwa sababu shida kubwa ya kanisa leo, hatutembei kwenye maagano, kwamba Mungu amesema nini juu yangu, juu ya kanisa. Yaani Adamu kila utakufa, that's all. Wewe kama huli tunda ambalo umeambiwa utakufa, uta struggle na kuteseka. Wewe kama utatii neno la Mungu na kuliishi sawa sawa na Mungu anavyolitaka, hauna pressure. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naongelea juu ya agano. Hebu rudi kwenye agano. Amen. Agano la Mungu kupitia damu ya Yesu ni agano jipya. Sasa tutaenda kushiriki meza ya Bwana kulitimiza agano. Meza ya Bwana ni nini? Ina nini? Kwetu leo tunakumbuka kama Wanaisraeli walikumbuka kwenye nchi ya utumwa kuingizwa kwenye nchi ya ahadi, na waliendelea kukumbuka ule upendo wa Mungu na kuenzi hata Yesu hivyo hivyo. Na yeye Yesu kutokea pale kwenye hiyo Luka 22 kuanzia mstari ule wa 18 unaposoma, anapo mega mkate, anapo leta kikombe, ametoa maagizo kwa kanisa kwamba hili ni agano, nafanyeni hivi kwa kunikumbuka. Nasi tunapaswa kufanya hivyo. Amina. Sasa nani anapaswa kukumbuka? Kama wana Israeli walikumbuka kutolewa utumwani kwenda nchi ya ahadi, sio? Sasa nani anapaswa kushiriki meza ya Bwana? Ni yule anayekumbuka kutolewa kutoka utumwa wa dhambi, kutoka utumwa wa shetani, kutoka utumwa wa giza na kuingia kwa wokovu, si ndio? Hiyo unakuta ni sifa ya kwanza. Ni yule ambaye anakumbuka, yaani ni kukumbuka tena kwa unyenyekevu, kukumbuka upendo wa Kristo kufa pale msalabani kwa ajili yangu. Kama singekuwa Yesu, naposhiriki mkate, kwamba singekuwa Yesu kupigwa mijeledi, ningekuwa wapi mimi? Ningekuwa wapi? Mungu ashukuriwe. Mungu, askofu alikuwa anashuhudia ushuhuda wake hapa. Yaani ushuhuda wake Si mimi nilishawashuhudia. Amen. Sasa ni kama shuhuda zinaendana hivi, lakini kwa mazingira asiye naye mwana hana. Lazima uwe umetoka mahali. Asili yetu sisi ni dhambi. Huwezi ukasema mimi nimtoka nimezaliwa mtakatifu. Ah, you are liar. Bongo wewe. Sisi hapa Mwakasege alikuwa anaona labda ni watoto watakatifu tu, lakini tulikuwa tunakuja hapa hawezi kujua tena, alikuwa anakaa kule mbali, hawezi kujua sana mambo yetu. Hata ukikaa nao watoto wako unakuta wanakuzunguka. Sembuse unakaa Ilomba, yeye anakaa Simiki. Lakini kuna wakati Yesu alibadilisha maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wale kama jana baba alikuwa ni juzi, si ushuhuda wake kwamba alikuwa kwenye player mahali juzi alitoa hiyo. Watoto wa leo player hawazijui. Useme disco. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Kwa hiyo nakuta kuna mahali wewe unaazimisha nini? Kuna mahali Mungu amekutoa na kukuleta kwenye wokovu. Kama ulikuwa mtakatifu pia, asante Mungu, kwa sababu kuna watu wengine historia zao unakuta kama akina Yusufu, huoni sana walikuwaje, lakini Mungu anajua yeye. Kama akina Daudi, ingawa unaona uovu Daudi unakuja akiwa ameokoka, anazini na mke wa Uria. Lakini kuna watu wengi historia zao zinaonyesha kuna mahali amewatoa. Amen. Kwa hiyo kushiriki meza ya Bwana pia sisi ni kukumbuka tulikotoka na kukumbuka upendo wa Kristo, damu ya Yesu kutukomboa maisha yetu. Amen. Maana bila yeye tusingekuwa hivi tulivyo, tusingekuwa hapa tulipo. Amen, amen. Kuna wenzetu wengi walikufa hapa hapa. Hii tunaona hao watu sio hao wote waliokuwepo. Kijiji kilikuwa na watu wengi. Kuna wakati hapa kulikuwa kilabu hapa. Watu walikuwa wanajaa hapa. Wanatoka si wapi wapi. Sio kwamba nyumba zilikuwa mbalimbali zilikuwa hazina watu. Wewe kaulize vijijini, uite mkutano utakavyoona watu watakaotokea pale. Ndivyo ilivyokuwa hata hapa. Lakini wale watu wengi wako wapi? Humu wamekuja wageni tu. Wengi washatangulia. Wengine ndugu zetu, wengine jamaa zetu. Na sababu kubwa wengi ni ulevi, uzinzi, shetani akavuta akasababisha mauti kupitia huko. Ni wachache tumepona ili tumshuhudie Kristo. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Kwa nani ashiriki meza ya Bwana? Yule anayekumbuka aliko Yesu alikomtoa, kile kifo cha Yesu msalabani. Na mtu ambaye amekimbilia kwa Yesu, Mungu anaangalia damu ya mwanae. Yaani damu ya Yesu kuwa ndani yangu, Mungu haangalii ukoo wangu, haangalii nilivyo sura yangu, lakini anaangalia damu ya mwanae, ananipenda na mimi. Akiangalia damu ya Yesu na kusudi lake, napata wokovu, napata kuhurumiwa, napata kulindwa, napata kusaidiwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa nini tena anayeshiriki anatakiwa awe, kwa lugha hiyo tu tuseme anayekumbuka, lakini pia awe ni Mkristo. Ni Mkristo tena aliyebatizwa. Unajua kwenye ile Kutoka anasemaje? Mgeni asimle yule Pasaka, sio? Mgeni asimle yule asiyetailiwa. Asiyetailiwa maana yake sio Mwisraeli. Mwisraeli halisi ametailiwa. Mkristo halisi amebatizwa. Ameitika ndio kwa Bwana, Ametimiza haki yote. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yake katika ile Kutoka 12:47 na 48 anaongelea nani amle yule Pasaka ili apate kulindwa. Kwa hiyo utagundua kuna Wamisri ambao walimpenda Mungu wa Israeli, hawakufa kwa sababu ilibidi wapake damu, lakini shurti wawe wametailiwa. Kama wangekuwa walishatailiwa wangemla Pasaka. Ndio maana yake ni Wamisri, sio Waisraeli, lakini ni wageni, sio Waisraeli, lakini wamekubali na kutii kile ambacho Mungu wa Israeli ameagiza. Kwenye utii kunaweza kukamponesha mtu hata asiyestahili. Nani ashiriki sasa? Aliyejihoji. Fungua Korintho wa kwanza 11 mstari ule wa 26. Korintho wa kwanza 11 tanzia pale 27. Yes. Anasema basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. 28. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Ajihoji, ajihoji na kukinywea kikombe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Paulo anaongea wana wa Korintho, wanaenda huko wanashiriki meza ya miungu. Unajua meza ya Bwana hata mashetani nao na waganga wa kienyeji huwa wanashiriki. Kama unafikiri uelewi, kawaulize Freemason. Kuna siku ya kushiriki, wanakunywa damu za watu. Kwa hiyo Paulo anawaonya wa Korintho, msishiriki meza ya Bwana na mashetani. Kuna watu yuko amemwamini Kristo, wanasema meza ya Bwana, huko ndo kujihoji kwenyewe. Na kumbusha, anashiriki meza ya Bwana, lakini wakati huo anashiriki ibada za mizimu, ibada za ukoo, za vyakula vya ukoo, za kuchinja kwa ukoo, ibada za giza, ibada za mashetani ambazo amepewa masharti kwamba dawa hizi kachanganye na vyakula hivi. Unashiriki ibada meza Bwana na mashetani. Paulo anakataa. Huwezi ukashiriki meza ya Bwana na mashetani. Kama unajua kabisa wewe ikifika mwezi wa 4, ikifika mwezi wa 10, ikifika mwezi wa 12, kama makabila mengi yanavyofanya. Asante Mungu ameokoa watu sasa. Lakini kuna ibada za kifamilia za kuchinja zinashirikisha ibada za mashetani huko. Alafu kawaida unarudi kanisani kwako, unaenda kushiriki meza ya Bwana. Hapo unashiriki Meza ya Bwana na mashetani, hapana. Inaweza ikakuletea madhara. Paulo aliwaambia Wakorintho pia katika hiyo Korintho wa kwanza 11 mstari wa 30, anasema wengi wamelala kwa kushiriki meza ya Bwana isivyostahili. Wengi wamekufa, wengi wamepigwa. So unachanganya miungu. Katika Kutoka anasema mimi ni Bwana Mungu wako, sio na miungu mingine, Kutoka 20. Lakini anasema mimi ni Mungu mwenye wivu ninayewapatiliza wana maovu hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Mungu ana wivu. Mungu mmoja, mwabudu yeye, sichanganye. Haleluya. Omba kwa muda kidogo, tunaenda kushiriki sasa baada ya hii neno ambalo nilikuwa natoa kama utangulizi. Hatushiriki kwa muda mrefu. Wakati mwingine tunaposhiriki namna hii tunapaswa kukumbushana, paswa kuelewa vizuri nini maana ya kushiriki, nini meza ya Bwana. Haleluya. Na meza ya Bwana inashirikishwa kanisani, inashirikishwa kwenye kundi. Kanisa lina mandeti. Ukiangalia historia ya Kristo alipokuwa na wanafunzi wake, alishiriki meza ya Bwana. Hatuoni Kristo anaitoa nje ya lile kanisa lake. So wanafunzi, kanisa lilianza na wanafunzi 12, 70, 21. Na makutano mengi, kitabu cha Matendo kinaanzia pale historia ya kanisa. Lakini unaona kanisa kwenye historia ya kitabu cha Matendo wanashiriki kama kanisa. Na Paulo anawaeleza hata namna ya kushiriki kwamba muwe mmekula nyumbani. Kisoma Wakorintho wa kwanza 10, mnapokuja sije mna njaa, maana yake muwe pamoja, mngojane. Kuna watu unakuta kashirikishwa meza ya Bwana na mjomba wake, anasema meza ya Bwana. Ni aina ya makanisa sasa hivi yako mengi, mafunuo mengi sana sasa hivi. Na ile ni kuutoa ule umoja wa Kristo, lakini Mungu hajawahi kutoa uwepo wake ndani ya kanisa la Kristo. Haleluya. Kwa sababu kama ni vurugu, mbona hata kule mbinguni zilianza kule? Shetani si alikuweko kule? So unatafuta utakatifu wewe mwenyewe, utaanzia vurugu wewe mwenyewe hapo. Kwa sababu mbinguni kwenyewe shetani alikuwa tofauti na theluthi ya watu walikuwa wanamfuata. Na Mungu akasema hizi vurugu sasa, akamngoa kule. Kwa hiyo patakatifu pa patakatifu
Bila damu yake Yesu. Utatumia muda kidogo wa kuitia damu ya Yesu ili kama kuna jambo lolote Mungu akurehemu. Mungu ni mwaminifu na wa haki. Tunapotubu anatusamehe na kutuondolea na udhalimu wote. Katika Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, mstari wa 9 anasema, asemaye hakufanya dhambi anamfanya kuwa Mungu ni mwongo, lakini mtu aziungamaye dhambi zake na kutubu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atamuondolea na udhalimu wote. Kwenye huo mstari wa 10. Baba, ninakushukuru kwa neno lako ambalo limepita majira haya. Ninakushukuru kwa tendo lililoko mbele yetu. Nakushukuru kwa ibada ya toba ya kujihoji ambayo kila mmoja wetu ajihoji, ukasikie maombi yake, kamsamehe, na ili tushiriki pamoja Kwa ajili ya kutangaza ufalme wako, kutangaza kufa kwako na kufufuka kwako hata Kristo ujapo. Kwa jina la Yesu. Hebu tafakari mwenyewe, jihoji mwenyewe. Amen. Wale ambao mmejihoji mnaweza kuja kiti cha katikati na kwa sifa zile ambazo niliziainisha.